Kanisa. Na hiki ni kibao cha kanisa ambacho nakiona kama jinsi kilivyo kibao chenyewe ni Only Seventh Day Adventist Church. Kanisa hili ni la pekee sana. Kwanza kibao chao jinsi unavyokiona ni kizuri, kinavutia. Lakini kibao hiki ni kibao rahisi, kizuri. Nikisema rahisi sina maana kwamba ni rahisi kwa jinsi kilivyotengenezwa, lakini rahisi kutumia na kina ubora sana. Hebu angalia kwa mfano, unapokuja hapa tu unafungua, una ufunguo kama huu, unakuja unafungua hapa. Ina maana kwamba ukifungua unakuja unanyanyua tu hiki, unanyanyua kibao hiki vizuri namna hii. Unaona jinsi unavyonyanyua, unanyanyua kinaenda juu vizuri namna hii. Unaona maandishi haya ambayo unayaona hapa yote yanabadilishwa kila siku. Kwa hiyo kama hubiri la Sabato ya kesho linasema maisha katika Kristo, wanaweka hapa namna hii maandishi yake. Kwa kila siku tu ukija unaweza kujua hubiri la kesho linasema kitu gani. Maandishi yote haya yanabadilika kila siku. Alafu ndani kuna taa. Kuna taa ziko hapo ndani ambazo unaweza ukaziona namna hiyo, hizo taa jinsi zilivyo, na hizo taa hapo zinawaka. Kwa hiyo usiku wanaona maandishi yanaonekana vizuri. Kimenivutia sana kibao hiki. Na kwa mfano hapa haya maandishi unaweza tu ukachomoa, unachomoa namna hii maandishi kama hayo, lakini baadaye unakuja una fix vizuri kabisa, unarudisha hii, unairudisha, unairudisha namna hiyo, inakaa. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho ni rahisi. Na upande huu pia hivyo hivyo, angalia jinsi ilivyo kote huku, unaweza ukabadilisha pote. Na angalia hii kwa sababu inakaa siku zote, imebaki hivyo hivyo jinsi ilivyo, na hii hapa kama ilivyo, na kule juu kama ilivyo, maana jina halitabadilika. Ni kitu cha kujifunza ambacho Tanzania tuondokane na vile vibao njaa, vibao ambavyo vimewekwa tu barabarani ovyo kama vile vinatangazia sehemu ya saluni ya kunyolea nywele. Tuanze kubadilika, tuweke vitu kama hivi. Mungu akubariki sana. Asante.